Ya siku ya leo kupokea wenzetu ambao wametoka kwa vyama mbalimbali kuja kujiunga na chama chetu cha DAP Kenya. Nichukue nafasi hii kuwasalimu kwa salamu zetu za DAP. Nataka nikisema harambee nisikie DAP. Tukisema DAP ni mwamko mpya. Alafu Nairobi wameongezea nini? Asante, asante. Karibu, karibu. SG sijui ako wapi? SG wetu Mheshimiwa Eseli. Karibu, karibu. Wacha sasa tuanze. Harambee! Sisikii wale mko nyuma kule. Harambee! DAP! DAP! Alafu my party my choice. Ya tatu ndio my party my choice, ndio? Hebu turudie tena tusikie. Harambee! DAP! DAP! Hey, nyinyi ni wanafunzi wagumu sana. Ya kwanza ni DAP tukisema harambee. Ya pili ni mwamko mpya. Ya tatu ni my party my choice. Sababu tuko na wale wameamua kutoka leo choice ya chama chao ni DAP. Na wametoka vyama mbalimbali. Wageni wetu special siku ya leo ni wale ambao wamekuwa kwenye chama kilichokuwa cha ANC ambacho kilikuwa officially dissolved na kikamezwa kikaingia kwenye UDA. Lakini tuko na viongozi waliokuwa wa ANC ambao wamesema wao hawako tayari kwenda na Mheshimiwa Musalia kwa chama cha Bwana Kasongo, na wameamua wajiunge kutoka kwa ANC wajiunge na chama cha DAP Kenya. So leo tukiwa hapa makao makuu ya chama chetu cha DAP Kenya, nina furaha sana kuwapokea kirasmi wana ANC ambao by choice wamesema hawataenda kwa chama cha Kasongo na wataingia kwa chama chetu. Nauliza wana DAP, muko tayari kukaribisha wageni? Muko tayari? Basi tutaanza na wana ANC tuweze kuwapokea wenye viti wa ANC katika sub-county zote za Nairobi, constituency 17. Na vile vile tuko na viongozi wa chama cha ANC Nairobi nzima ambao tutawapokea siku ya leo. Kando na hao pia tuko na wageni ambao wametoka vyama vingine, kukiwa na vyama vya UDA, kukiwa na vyama vingine ODM, ambao wanakuja kujiunga nasi siku ya leo. Nikimaliza na ANC nitakuwa nawapokea wao pia waingie kwenye chama, wale wako kwa Kenya Kwanza. So leo ni siku ya furaha kubwa kuona chama chetu kikiimarika na demokrasia ikinawiri katika Jamhuri ya Kenya. So nitaomba hapa, niko na viongozi wa chama, tuko na Secretary General wetu Mheshimiwa Dr. Simiyu Eseli. Hapa vile vile tuko na National Treasurer wetu Bi Beatrice Mbingi ambaye wako hapa nasi. Vile vile tuko na kiongozi wa vijana Ken Babu ambaye anatoka kule kaunti ya Kisumu, ako nasi hapa siku ya leo. Vile vile tuko na kiongozi shupavu sana ambaye anasimamia ile ligi yetu ya disabilities na ambaye ameupigania sana wale wote ambao wamekuwa sidelined and marginalized, PWDs katika taifa letu la Kenya. Ako nasi hapa siku ya leo. Judith ako nasi. I'm so happy you are here with us today. Vile vile tuko na magavana watarajiwa ambao wametoka upande wa Vihiga Ndugu yetu ako hapa, Bwana Kidake, huyu gavana mtarajiwa wa kule Vihiga County. Kuna pia gavana mtarajiwa kutoka Kakamega County, naye pia ametutembelea hapa siku ya leo, na tutakuwa tunampokea kirasmi kwa chama chetu siku ya leo. Vile vile tuko na wageni wametoka Pwani, tuko na yule mgombezi wa kiti cha ubunge kule Mwatate, pia tuko tunampokea hapa siku ya leo kirasmi kwa chama chetu. Bwana Gobi, asante na karibu sana Chui House. Habari za kule Pwani wewe ndio utatuambia. Na vile vile tuko na timu kubwa ambao wametoka UDA Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu, na wanaongozwa na seneta mtarajiwa ambaye atakuja hapa na timu yake. Nafikiri niruhusu labda nianze na wageni ambao wametoka mbali, tuwapokee kwenye chama kutoka kule Pwani na Kiambu County, alafu tuingie jiji la Nairobi sasa. Hawa ndio wenyeji, ndio wenye siku ya leo. So allow me kwanza nimpe yule ametoka Mwatate, ndugu yetu Gobi aweze kuwasalimu na tutangazie kirasmi kama amejiunga na chama chetu cha DAP Kenya. Karibu, karibu ndugu yetu.
Asante sana, party leader. Kwa majina najulikana kama Kobi Mugenyi.